Nimkaribishe mzungumzaji mkuu aanze kwanza kutufungulia paneli yetu kwa mambo machache, kwa sababu paneli hii inaenda kuangazia changamoto na fursa za ushiriki wenye maana, tija na kamilifu wa vijana katika masuala ya uongozi na mchakato mzima wa maamuzi, lakini pia kukuza au kuimarisha hizo nafasi za uongozi wa vijana, ushiriki wao katika masuala ya elimu ya kiraia na uwajibikaji katika hayo majukwaa au hizo nafasi za maamuzi ambazo vijana tunazitaka au tupo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa namkaribisha hapa Mr. Kileo ambaye yeye kama nilivyomtambulisha awali ataenda kutuangazia tu uelewa wa masuala ya kidijitali na usalama mtandaoni, ambao namna ambavyo unaweza kuwasaidia vijana kushiriki katika masuala ya usalama kwa tija katika michakato ya kidemokrasia, lakini pia namna nafasi ya teknolojia katika kuendeleza ushiriki wa amani wa vijana katika mchakato wa maamuzi na uongozi kwa ujumla, na mengine atatujazilizia yeye mwenyewe. Karibu sana Mr. Kileo. Makofi mengi sana.
Habari za mchana. Habari za mchana. Mbona kama nimeona mmechoka? Habari za mchana. Haya, kama nilivyotambulishwa, naitwa Yusuph Kileo wa usalama mitandao na uchunguzi wa makosa ya kidijitali. Na nianze kwanza kwa kumpongeza kaka yangu. Tulikutana mara moja kwenye jambo linalofanana kidogo na hili, na nafurahi kuona leo uko na vijana. Na kwa upande wangu huwa mimi ni mtu ambaye napenda tu kuchagiza kidogo. Nikiperuzi nyuso za kila mmoja hapa, ninachokiona iko chini ama imezima? Mnanisikia? Sauti bado. Nasikika? Nasema nikiperuzi sura za watu humu ndani, ninachokiona sioni mmoja ambaye amejikatia tamaa. Wote tuna ndoto nyingi sana za kutaka kuwa na maisha bora na kuwa watu bora sasa na baadaye. Na ninachokiona pia kwenye sura zenu nikizitazama na uzoefu wangu mkubwa wa uchunguzi kwa miaka 12 ni kwamba kila mmoja wetu, sidhani kuna mtu anapenda kujikuta kwenye changamoto zinazoambatana na teknolojia. Kwa sababu hizo za msingi, huwa mimi napenda kusema tunapokuwa kwenye matumizi makubwa ya hizi teknolojia, huwa zinakuja na changamoto zake vile vile nyingi, ambazo kama unakuwa hujajipanga vizuri, unaweza ukajikuta kwenye mambo mengi ambayo labda yanaweza kukuharibia zile ndoto kubwa ambazo uko nazo. Sasa mimi na kawaida napoongea na vijana, huwa hata wenzangu nawaambia ni busara tukawaeleza uhalisia wa mambo. Moja ya uhalisia wa mambo ambayo mara nyingi tunakuwa tunajisahau sana ni kwamba mitandao hii huwa haisahau. Leo yako na kesho yako unaitengeneza leo. Na ndio maana huwa tunasema we can never leave days past ama kureverse the sun, lakini tunaweza kushape our present na future vile tunataka iwe. Na nasema hivyo kwa sababu tumekuwa na changamoto kwanza ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye mitandao. Moja ni hizi taarifa ghushi, misinformations, ambazo zinachanganya vijana, na ubaya wa bahati tunashindwa kuwa critical thinker, kuchunguza vitu kwa ukaribu.
Ukajua uhalisia ni upi na vitu ambavyo si sahihi ni vipi, tunavibeba juu juu mbio mbio na kuviendelea kuvisambaza kushoto na kulia. Lakini la pili, tunafata sana mkumbo mtandaoni. Unakuta tuna ile tunaita, unaona watu wameenda huko wanamtukana mtu na wewe unamtukana. Nimekutana na scenario hata unamshika mtu namuuliza ilikuwaje sasa hii hapa, hebu sema. Anasema hata alikuwa hajamaliza kusoma hicho kichwa cha habari akakielewa, aliona tu watu wengi wanatukana naye akaona naye ongeza tusi lake pale chini. Tunafuata mkumbo. Sasa lakini lingine ambalo nimeliona sana kwetu linalotuletea changamoto, unakuta umeenda zako kwenye starehe ama uko chumbani, taa umezima ama umeiwasha katika kiwango kidogo, kisha mnapiga picha, then kesho yake unahamishia mtandaoni. Alafu kuna wale ambao tunawakuta wanasema sasa hivi nakaribia kuanza kutafuta ama kusaka ajira, anaenda anaanza kusema sasa hivi nasafisha safisha akaunti yangu, najaribu kufuta yale yaliyopita. Niwaambieni siri moja, kabla hatujakuchukua sehemu yoyote, huwa tunafanya kitu kinaitwa background check. Na kumekuwa na misinformation kwamba hichi kinafanyika kwenye zile taasisi nyeti peke yake, ndio tunapokuchunguza tu. Lakini kwa sasa niwaambieni, mpaka mabenki, mpaka makampuni ya simu na taasisi nyingine mbalimbali wanafanya the same thing. Lakini haijaishia hapo, mpaka wale wenye ndoto za kusafiri kwenda kutafuta maisha nchi nyingine, sasa hivi na nchi kutoa visa wanalifanya hilo. Na kipengele kikubwa ambacho huwa tunakizingatia sana ni mitandao, kwa sababu kwenye mitandao ndio mambo mengi tunaweza kujifunza kuhusiana na mtu. Sasa kile unachokiandika leo kwenye mtandao ambacho hakifutiki, ama ukidhani kilifutika, wenzako wali screenshot, wenzako wali download, wenzako walipiga picha na picha nyingine ama kamera nyingine, bado kiko. Kesho na kesho kutwa kinaweza kikawa ni sababu kubwa sana ya wewe kukosa fursa mbalimbali. So kama vijana ambao tuna ndoto kubwa, na watu wanaposema, napozungumzia swala la ndoto, kuna watu wana tabia ya kuniambia mimi lakini sitaki kuwa mwanasiasa, sitaki kuja kuwa labda kiongozi fulani, mimi bwana nataka tu kuja kuwa mwanamuziki, kuja kuwa influencer, wale watu ambao modeling au na kadhalika. Kwa hiyo sidhani kwamba hivi vitu vingine hivi vinaniathiri. Niwaambie tu, utakapokuwa tayari umeshatengeneza image yako kuwa mbaya na ukaangalia kwenye mtandaoni wanakuona wewe kidogo hauko sawa, ni vigumu hata ukitaka kuwa influencer watu kujiassociate na wewe. Ni vigumu ukitaka kusema kwamba mwanamuziki hata kusema huyu ngoja tu tumpeleke mbele za watu tujinasibishe na yeye, mbali na kusema kwamba unataka kuja kuwa kiongozi, unataka kuja kuwa nani, unataka kuwa nani. Hilo nilisema nianze nalo mapema kabla silisahau, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo kimsingi vimekuwa vikiwakosesha sana vijana wengi fursa mbalimbali kutokana tu na elimu hii kutokueleweka vizuri kwa vijana. Yaani haya ni mambo ambayo nahisi hatuambizani ukweli wake ulivyo kwa ukubwa na upana. Ndio maana mtoto anaenda huko Sea Breeze, anawaambia wenzake nimepanda juu ya meza. Waimbaji wale wana tabia kuambia haya, panda juu ya meza, anapanda. Haya, shusha boxer, anashusha. Anawaambia wenzake nipige picha ama nichukue video. Baada ya hapo amehamishia mtandaoni. Jambo lile huenda pale lilionekana na wachache, lakini unapopeleka mtandaoni linaonekana na watu wengi. Kesho na kesho kutwa linakuja linakuhunt. Sasa haya mambo hatuzungumzi, na vijana wengi wanakosa fursa, na mifano mingi sana ya namna hiyo ya watu ambao walikosa fursa mbalimbali, na sasa hivi ilivyoanza kuletwa kwenye mataifa kwenda nchi nyingine, mfano wa Marekani, Wanafanya nao background check hasa kwenye mitandao kabla hawajakuruhusu kupata visa kwenda kwao. Sasa na hiyo na mengine, ndoto nyingi ambazo tunazoziona wengi tunazo, zinaweza tukashangaa zimefutika kirahisi kwa sababu tu tumeshindwa kutumia mitandao vizuri. Hiyo ni sehemu yangu ya kwanza. Lingine nataka kusema hapa kwenye mitandao bwana, siku hizi mambo yamekuwa mengi. Kuna kitu tunaita artificial intelligence, akili unde. Imekuja sana kuchagiza mambo mengi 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 mitandaoni. Na imekuja kuchagiza sana masuala makubwa mawili, taarifa ghushi mitandaoni, lakini vile vile imekuja kuchagiza kitu tunaita deep fake pamoja na kuongeza wimbi kubwa la uhalifu mtandao. Lakini hiyo hiyo artificial intelligence na teknolojia kwa ujumla wake imekuja na fursa nyingi. Sasa nianzie kwenye upande mbaya, lakini nitakuja kwenye fursa. Watu wamekuwa, tunafikiri tunaona watu wanatengeneza, mtu anacheza, hajawahi kucheza, anaimba, anafanya nini kupitia hizo artificial intelligence, deep fake. Lakini ubaya bahati tumekuwa na tabia, unavyoona vile vitu, watu wengi tuna wenye upeo mdogo wa kuchanganua na kutafuta mambo kuhusiana na vitu, wanaanza kuamini zile video na vitu vingine na wanaanza kusambaza. Misinformation inakuwa imekuwa kubwa sana kwa sasa hivi. Mtu anaunda hapa, kuna mwingine aliongea hiki, wala hilo neno hajawahi kuliongea toka amezaliwa, na mambo mengine mengi tunayaona. Kitu ninachotaka kukizungumza hapa ni kwamba hebu tujitahidi kuwa critical thinker tunapokuwa kwenye mitandao, kwenye masuala haya ya misinformation, disinformation na wenzake, mambo ya deep fake na wengine. Hebu tujitahidi kuwa critical thinker. Tusichoke sana kufanya vitu tunaita fact checking, kujaribu kuperuzi na kudadisi mambo tunayoona mitandaoni kabla hatujaanza kuyasambaza kushoto na kulia, kwa sababu historia inajionyesha na ni ukweli ambao wote tunaufahamu kwamba mitandao ina mchango mkubwa sana wa either kustabilize equilibrium ya taifa ama kudestabilize equilibrium ya nchi yoyote duniani. Na ndio maana wenzetu, nakumbuka tulikuwa kwenye kikao chetu kimoja cha Umoja wa Mataifa, tulikuwa tunajadili masuala ya hate speech. Nikawaeleza wenzangu Afrika wengi walikuwa wanaangalia nani amfunge paka kengele. Lakini baada tunarushiwa rushiwa sana maneno upande wa Afrika, upande wa Afrika maneno mengi. Mimi nikawaambia wenzangu kwenye kile kikao, tena kwa mifano, nina bahati nimehudumu ndani na nje ya nchi. Nimefanya hapa Cybercrime Unit, nimefanya TTCL na wenzake, lakini vile vile nimefanya nje ngazi ya bara na dunia. Nilipokuwa ICANN nilijifunza mpaka sasa niko ICANN bado, nimejifunza mambo mengi sana. Unakuta wenzetu wao walivyo serious na masuala ya mitandao, masuala haya ya mtu kwenda kutumia mtandao huko akahamasishe fujo ama chuki, wanachukua hatua kali sana dhidi ya watu hao. Uingereza hapo watu 512 sio tu wamechukuliwa hatua ndogo ndogo, walifungwa gerezani. Marekani sote ni mashahidi. Sitting president wakati ule alikuwa anagombania uchaguzi, Bwana Donald, rais yule, naye mitandao yake ya kijamii yote ilifungwa na watu wengine milioni 2 wafuasi wake. Lakini Ufaransa na kadhalika, kote wamekuwa wakichukua hatua kali sana dhidi ya watu hao wanaojaribu kudestabilize equilibrium ya nchi zao. Kwa hiyo mitandao hii nature ilivyo ni kwamba inaweza kuwa ni chanzo kikubwa sana cha kudestabilize ama kuyumbisha amani na usalama wa nchi yoyote. Na sisi vijana ndio watumiaji wakubwa wa mitandao hii. Na ndio maana huwa siku zote nawakumbusha rules moja tunaita think. Think before you post. Ile neno think, kuna rules tumeiunda pale inaitwa think rule. Ambapo think rule manake T, kabla hujaanza kusambaza na kushoto na kulia, hebu angalia kwanza ni ya kweli, is it true? Lakini vile vile kabla ya kusambaza kushoto na kulia, ujiulize kwamba hii nikiposti huku na kule inasaidia nini?
Ama inaenda kumsaidia nani? Lakini vile vile itamuinspire mtu gani? Ama nani atakuwa inspired na hichi ninachokiweka, ile I inspiring. Lakini vile vile mbali na hivyo, uangalie kama ni necessary, ni muhimu kwa wakati huo kusambaza hicho unachotaka kukisambaza. Lakini la mwisho kabisa tunasisitiza kuwa ni swala lile la kindness. Is it kind? Hichi ninachotaka kwenda kukiposti sasa hivi, ninachotaka kwenda kukisambaza sasa hivi, je, ni kind? Je, ni kitu ambacho kitaweza yule anayekipokea akafurahishwa nacho, ama yule anachokipokea akakiona kwamba ni kizuri. Kuna mambo napataga kutoka kwa vijana, wanasema sasa, oh, Kileo itakuwaje bwana, lazima tuwajibishe watu, lazima tuongee huko mitandaoni, tueleze shida zetu, tufanye hiki na kile. Yes, naamini hivyo, lakini huwa pale pale nawarudisha kwenye story tu ya kawaida. Yoyote kati yenu hapa amekosea, tuko tunakula chakula ama tunatembea tu kwenye barabara, tukaanza kuelimishana juu ya makosa yake, tukiwa wawili ama watatu, yule mtu most likely atanisikiliza na atanielewa. Lakini nikaja na approach ya kumsimamisha hapa mbele ya watu wote, nikaanza kumnyoshea kidole na kuonyesha mapungufu yake, tunaweza tukakuta tumeshikana mashati na yule anaweza asinielewe hata nilikuwa nazungumza kitu gani, atajawa tu na hasira kwamba namdhalilisha. Nachotaka kusema hapa ni nini? Pamoja na kwamba ni kweli mambo haya unaweza ukawa na hili na lile, basi tujenge tabia ya kuwa na constructive dialogue kwenye mitandao, kwa sababu unapokuwa na dhana yako nzuri ama hoja yako nzuri kama kijana na ukaitumia utaratibu mzuri kuiwasilisha, tulisikia hapa asubuhi milango inakuwa wazi, watu wanaweza kwenda maofisini, wanafikika watu, ukaliongea jambo lako likafanyiwa kazi, ukafika mbali. Kwa vyovyote vile, kile ambacho ungekuwa umeenda kukizungumza huko kwa kelele nyingi mpaka ukaonekana labda umekiuka sheria fulani, aidha umemdhalilisha mtu kwenye mitandao, cyberbullying, ama umeenda umekuta umeweka chumvi nyingi, imekuwa misinformation huko, ukashughulikiwa na sheria zile za kufanya kusambaza taarifa ghushi na za uongo mitandaoni, ama ukajikuta umeingiza kwenye masuala ya incitement ama hate speech kwenye mitandao, ungekuwa umeepukana nayo kama kijana. Na sote tuna future nzuri, sote tuna ndoto kubwa sana za kutaka kufanikiwa katika maisha, kutaka kuwa watu bora sasa na kesho. Na kama tunavyoambiwa kila siku, na mimi naamini hivyo, sote tuna ndoto ya kuwa viongozi bora. Whether kama alivyosema dada yangu hapa vizuri, hata ngazi ya class monitor, ngazi ya kwenye familia huko, wewe ndio kaka mkubwa, tayari ni kiongozi pale, unaongoza wadogo zako wengi, wawili, watatu, wanne na kadhalika. Kila mmoja anatamani kuwa bora kwa pale ambapo alipo. Sasa ukijenga ile tabia ya kutumia mtandao kusambaza hizo kauli ambazo ndizo sizo, ukajiunga huko kufata mkumbo, kisha ukajikuta kwenye changamoto za kushoto na kulia, aidha kukosa fursa mbalimbali, kuonekana wewe una utovu mkubwa wa nidhamu, ama ukakutana na mkono tu wa sheria huko ukashughulikiwa. Kuna watu wengine huwa wananiambia, Kileo, mbona yule ametukana yeye hakushikwa, mimi nimetukana mmenishika haraka haraka. Nakwambia ile ilikuwa bahati yake haijafika mbaya, wewe umekutwa na bahati mbaya. Sasa sidhani kila mtu anataka kujikuta kwenye shida nyingi tofauti tofauti bila sababu za msingi. Nachotaka kusisitiza hapa, amani ya nchi yetu. Kama nilivyosema, mitandao ina fursa kubwa ya kudestabilize equilibrium ya nchi, lakini vile vile inaweza kustabilize equilibrium ya nchi, na tutakapoitumia vizuri, tukajiweka mbali na misinformation, disinformation, tukatumia tools za mitandao kujipatia fursa, tukaondokana na masuala yale ya kusambaza vitu vya uzushi usivyokuwa na uhakika navyo, vitu ambavyo sivyo, unaamini kabisa hichi kitu napenda kukipeleka huku na sauti nayoitumia na kadhalika, itaenda geuka kuwa incitement kwa watu, watu wakawa na chuki dhidi ya vitu tofauti tofauti, ukageuka kuwa ni mhalifu badala ya kuwa mtu mzuri kutumia mitandao. Tumeambizana hapa mara kadhaa kwamba mitandao ina fursa nyingi sana.
Siku moja nilikuwa naongea Dodoma na vijana, nikawaambia mitandao the reason iko na itaendelea kuwepo pamoja na changamoto inayokuja nazo, ni kwa sababu ina fursa nyingi kwetu. Mitandao ukitumia vizuri inakusaidia kwenye mambo mengi sana, kuanzia kwenye mawasiliano, the way yalivyorahisishwa, mpaka biashara za aina mbalimbali za kimtandaoni ambazo zimejaa sasa hivi. Siku moja nilikuwa nazungumzia masuala ya biashara, mimi nikaja nikatajiwa kumbe kuna watu wanaitwa mawinga. Ni winga kama sikosei terminology, kama my tongue is correct. Nikaambiwa kuna mawinga, nikauliza hao nao ni vipi, inakuwaje nao wapo kwenye mitandao? Wakaniambia wanaenda kwenye maduka huko, wanapiga picha, wanaenda kwenye mitandao ya kijamii, wanapost hizo picha, wanafanya biashara mitandaoni. And I was very proud of it. Nikajiuliza kwa nini kijana mwingine anakaa kwenye mitandao huko ni kutukana, kudhalilisha, kutapeli, kuhangaika na vitu ambavyo havina masikio, havimsaidii. Lakini fursa hizi nzuri nzuri zilizoko mitandaoni hawazichangamkii. Kwa nini? Sasa nafikiri hapa tulioko humu ndani wengi tunajielewa. Nimeambiwa wengine mpaka wamepatiwa mafunzo ya uongozi. Nimeelezwa kuna vijana huku wengi ni wanashiriki sana kwenye masuala ya amani na kadhalika. Huenda wengi tunajielewa. Lakini tujiulize, wale tulioacha huko mtaani wanatumiaje mitandao? Wewe kama mtu ambaye umepata elimu ya kujua, umeshiriki vipi kumsaidia yule wa mtaani kuweza kujua kuna fursa na hayo unayoyafanya hayakusaidii? Wewe bado umekopa, tena utakuwa unadaiwa na mtandao wa simu, kisha umeenda huko umetukana, we umeshikwa sasa, unadaiwa bando na huku umewekwa chini ya ulinzi. Tuachane na kushikwa. Umetukana we, umemaliza hapo, unadaiwa bando, hujala kule, ukulipwa chochote. Nilikuwa naongea na mwenzangu mmoja leo asubuhi, nikamwambia wenzenu katika nchi nyingine, mimi kuna vijana wanasema, Kileo, mimi kwenye mtandao kama sina pesa, sipati fursa, sitengenezi chochote, sina huo muda. Hawana. Hata ingia huko wanafanya biashara za mitandaoni, kuna ma forex sijui, kuna wale mengine wana mitandao, biashara nyingi ziko huko. Wakimaliza huko wanaenda kwenye ma Airbnb sijui wakina Uber, hao wote wanatumia mitandao na wengine wote wanafanya biashara za mitandaoni lukuki. Lakini huo muda wa kukaa waseme mimi sasa hivi niende nikatumie nitukane tu, niende nikaandike tu message za kudhalilisha wengine tu, mwisho wa siku nadaiwa bando, sina nilichofaidika, ukute hata kula hujala, bora ile ungekopa ukanunue chakula basi ufaidike. Mimi huwa nasema sijui tunafikiri vipi. Sasa huenda sisi tulioko humu ndani hatufikiri namna hiyo, lakini tuna wengi ambao wako huko mtaani. Sisi tukawa maambasada wazuri, tukawaelimishe wenzetu juu ya fursa mbalimbali zilizoko kwenye mitandao, tukawaelimishe wenzetu matumizi mazuri ya mitandao wasiathiri wengine, tukawakumbushe wenzetu think rule kabla hawajaenda kusambaza mitandaoni mambo mchanganyiko, na tuwakumbushe kwamba si kila wanachokiona kwenye mtandao ni cha kuamini. Tuwe critical thinker, tutafakari, tuchunguze kabla ya kupost, tujiridhishe kabla ya kuhakikisha kwa kujua kwamba hiki ni cha ukweli na kina umuhimu wakati huu kushare na kitaenda kumsaidia mtu, sio kumwangusha, na ni busara na kindness. Hiyo kindness kwa Kiswahili inakuwa nini? Kuwa kwamba ni kitu ambacho hata mimi ningefanyiwa nisingejisikia vibaya. Kuna siku moja nilikuwa nalalamikiwa na mtu. Nikamwambia tatizo nini? Akaniambia kuna watu bwana wananicyberbully mtandaoni. Nikamrudisha naye anavyo cyberbully wenzake mtandaoni. Nikamwambia wewe ulivyokuwa unadhalilisha, unatukana, unafanya nini, wewe kwako ni sawa. Sasa hivi unafanywa wewe unataka hatua zichukuliwe kivipi? Kumbe wewe ulichokuwa unafanyia wenzako pia walikuwa hawapendi. Sasa ujifunze kwamba kile ambacho wewe hupendi kufanyiwa usimfanyie mwingine mtandaoni. Sisi tunaelewana vizuri? Sehemu yangu ya mwisho nataka nitoe wito. Tunaenda kwenye uchaguzi.
Kama nilivyotangulia kusema, kuna mataifa mengi sana amani zao zimekuwa destabilized, mtandao umekuwa kama nyenzo muhimu sana. Ukiangalia Arab Spring kama mnakumbuka, wakati viongozi wa nchi za Kiarabu wanaangushwa angushwa huko, mitandao ilitumika vibaya sana kusambaza taarifa za chuki, kusambaza taarifa za incitement, ghushi na kadhalika, mpaka watu wakajawa na hasira huko mitandaoni, wakaenda mpaka mitaani huko wakaleta fujo. Na ubaya wa bahati, watu wale, mimi nakumbuka wakati nasoma bachelor Staffordshire ya masuala ya usalama na uchunguzi, nilikuwa na wanafunzi kutoka Libya. Walikuwa wanaishi vizuri sana, wanaendesha magari, foreign students ambao walikuwa I admire nchi yao inavyoweka vizuri. Nilivyoenda kusoma Masters Eastern Mediterranean, nikakutana tena na wanafunzi wenye kujuta kile walichokifanya kwenye nchi yao wenyewe. Na wenyewe walikuwa wanakiri, wananiambia kwamba tulikosea sana kufanya kile tulichokifanya. Sasa hivi mambo yako shaghala baghala, hakuna kinachoendelea. Ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba tukawe walinzi wazuri wa kuchunga amani ya nchi yetu tunapokuwa mitandaoni. Na tunapoona watu wanapotosha ama wanajaribu kututoa kwenye mstari ili tuchanganye nchi yetu ingie kwenye machafuko ama isiwe stable tunavyoambiwa, kutokana tu na sababu nyingi wengine hatuwezi kuzifahamu. Lakini mimi bahati nzuri nimeweza kujua vitu vingi sana ninapokuwa huko jikoni kwenye nchi tofauti tofauti. Kuna ajenda nyingi watu wako nazo. Wanaweza wakawa wanatolea macho tu rasilimali, wanatolea macho sijui hiki na kile, wanataka tu akisha mechafuka hapo nao wapate muda wa kuingia huko ndani, waje wachukue vitu, wafanye hiki wafanye kile. That's what happened. Sasa wewe unatolewa kwenye mstari, huna passport ya kukimbilia sehemu, na nani alikuambia kwamba mkimbizi anaishi vizuri huko anapokimbilia? Unaenda huko kwenye wanaita nini, hema, lakini ulikuwa kaa kwenye nyumba nzuri. Unaenda kwa sehemu vyakula, unaenda kupanga foleni ule, wakati ulikuwa unapika zako vizuri chakula ule. Kwa sababu kuna watu wanasema, oh bwana, hata kama una passport utakimbia kama wakimbizi. Lakini lazima kieleweke. Kieleweke wapi? Tafuta njia, channel proper ya kuweka mada yako vizuri, constructive dialogue, tukatumia hizo tukaweza kutumia vizuri, tunaweza tukafika mbali sana. Hii inaambatana na sisi kuwa na umakini wa mambo tunayoposti na namna tunavyoweka private settings kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa sababu unaweza ukawa unaweka picha kila mtu anaona, wewe ukiwa unamaanisha labda unataka familia yako tu ione, ama status watu contacts zako zote zione, lakini kumbe ulikuwa unamaanisha wafanyakazi wako wenzako tu ndio waone. Kwa hiyo zile private settings, jinsi ya kutumia mitandao vizuri, jinsi ya kuwa wazuri kwenye mitandao ni jambo ambalo litatusaidia sana kufikia hichi ambacho tunataka to act now, kuhakikisha kwamba tunapata peaceful world. Kwa nini? Kwa sababu mitandao ni nyenzo kubwa sana ambayo inaweza ikatumika vibaya kutuangushia ama kutuletea changamoto mbalimbali mitandaoni. Ninaamini nimeeleweka na najua nitawekwa hapa mbele bado muda mrefu, na naamini mtakuwa na maswali mengi mnataka kujua, nitakuwa tayari kuyajibu, lakini kwa sasa itoshe kusema kwamba natamani kila mmoja aliyeko humu ndani sio tu akafanye mazuri mitandaoni atakaporudi, akatumia mitandao vizuri kwenda kutumia, kwenda ku constructive dialogue hizo tunataka mfanye, kuongea vitu vizuri ambavyo vitajenga nchi yetu, tunatamani kusikia, lakini ukawaelimisha na wengine kuwa kama wewe ulichojifunza hapa. Ninachomaanisha mkawe maambasada wazuri. Baada ya kuyasema hayo, naomba niwashukuruni sana kwa kauli hii ya ufunguzi. Najua kuna mazungumzo mengi yataendelea hapa na tutajadiliana sana na maswali yatakuwa mengi na nitakuwa tayari kuyajibu na kutolea ufafanuzi ambao mtasema, ambao mlitaka labda nitolee ufafanuzi. Kwa hiyo baadaye tutaendelea kuzungumza. Asante sana. Merci beaucoup. Shukran. Salamat.
Kwa speech ndefu hivi kweli makofi ndo hayo. Hebu ongezeni makofi basi ya kibunge. Asante. Mimi naomba nisirudie sana ulichosema, niondoke tu na kauli ya mwisho tu. Tafuta channel nzuri ya kuwasilisha hoja zako, si ndio? Constructive dialogues. Ameongea hapa. Mfano leo kupitia The African Leadership Initiatives for Impact, Center for Youth Dialogue na wengineo wote. Leo tumekutana hapa, hatujakutana. Tumewaleta wakuu, hatujawaleta. Tumetoa, maanake ndio hiyo tunachomaanisha. Tunaweza tukatumia mbinu hizi hizi tukafikisha hoja zetu, kama ambavyo sasa hivi jambo letu mkononi lipo kuhakikisha na sisi tunapata National Action Plan for Youth and Peace and Security, si ndio ndugu zangu? Basi nisirudie sana. Youth for Peace.